Nyinyi, amkeni, amka! Bwana Chief,
Na Malkia.
amkeni!
Sina nguvu.
Nisikizeni, kwa nini mnalala wakati hakuna kazi na ambacho mmenifanyia? Nijibu, zungumza.
Malkia, bado hatuna nguvu. Hatuelewi ni nini kilichotendeka.
Kwanza wewe, nina furaha mingi sana kwa kukuona, kwa kuwa umerudi kwa mwili na ambacho ulikuwa unakitumia. Bwana Chief,
Na Malkia,
ni nini na ambacho kilitendeka?
sijui ni nini kilichotendeka, manake nimejipata nikiwa chini.
Usinidanganye, nilikuwa naona kila kitu. Kwa nini mliacha Jimmy akaanza kuomba?
Alituzidi na nguvu, bali sijui nguvu zake zilitoka wapi.
Nguvu zake zilitoka kwa maombi. Hiyo ni makosa na ambayo ulifanya wewe, kwa kuwa una nguvu kumzidi huyo.
Na sasa ni nini tutafanya ili nguvu iturudie? Sababu mi nahisi niko mdhaifu sana. Hii mwili haina nguvu.
Nguvu zenyu zitarudi, kwa kuwa zijaisha zote, bado mna nguvu. Bwana Chief,
Na Malkia,
kuna kazi cha maana na ambacho unastahili kunifanyia, na leo hii ulikuwa na Jimmy hapo, ila hakuna kitu na ambacho ulifanya.
Malkia hakuweko peke yake, alikuwa na watu.
Binadamu, Bwana Chief, alikuwepo na binadamu. Zungumza.
Naomba unisamehe, sitarudia tena.
Nimekupa nguvu ili unifanyie kazi, ila naona umeanza kudidimia kwenye kazi. Unataka nikunyang'anye nguvu?
Hapana Malkia.
Wewe unalala na ninazungumza.
Malkia, sina nguvu. Naomba unipe nguvu. Naomba unizidishie. Mwili wangu umechoka.
Basi inua mikono juu. Mizimu hii!
Asante. Asante.
Wewe unastahili kujua ya kwamba Bwana Chief ananifanyia kazi ya maana sana. Kwa kuwa ukisaidiana naye mtaweza kuniletea huyo kijana. Natumai unioni, ni kwa kuwa sina mwili. Nahitaji mwili yangu Bwana Chief, sina muda wa kupoteza.
Naam Malkia, mwili wako utarejeshwa jinsi ambavyo tulivyozungumza. Manake sijapata wale watoto ambao nilikuambia ili mwili wako urudi.
Nilikuambia Bwana Chief,
Naam.
nilikuambia ya kwamba utapata watoto wakati na ambapo utaniletea Jimmy. Watoto walikuwa ni zawadi na ambayo nilikuwa nikupe wewe. Ule mzee na ambaye nilikuwa natumia mwili wake walianza kumfuata. Kwa hiyo mimi nilicheza na akili zao, nikaweka mtu na ambaye sio huyo mzee. Wakamfuata wakina Chisaka, Ibrahim.
Pamoja na kijana na ambaye simjui na Omari, wakiwa pamoja na huyo Jimmy. Bwana Chief,
Naam Malkia.
kuna mtu na ambaye ako na wakina Chisaka, simfahamu vizuri.
Malkia, huyo kijana nimemtaka sana.
Naam.
Ndio zile nguvu nilikuwa na kuitisha unipatie ili nimsumbue. Anaitwa Alan.
Naam. Bwana Chief,
Naam Malkia.
walikuja wakiwa wanne: Chisaka, Ibrahim, Omari, Alan pamoja na Jimmy. Walimkata kichwa mtu na ambaye walifikiria ni yule mzee, ila sio yeye hata kidogo. Kwa hiyo walifikiria wamemwangamiza Malkia pamoja na boss, ila boss ako tu, ako bado na hiyo uendawazimu wake, ila ako uhai. Na mimi Malkia, unanisikia? Bado niko hapa. Kwa hiyo walijichanganya, wameangamiza mtu wakifikiria ni boss. Sasa hivi ndio muda yako mzuri ya kuifanya kazi. Mnanipata?
Ndiyo Malkia.
Naam Malkia.
Kwa kuwa wanajua ya kwamba wamemwangamiza boss na wanaofuata wale vijana wawili na ambao wananifanyia kazi. Sasa hivi ndio mnahitaji kuwafuata wakina Chisaka na kumleta Jimmy.
Malkia,
Naam.
sasa hapo tutafanyaje? Maanake alikuja na watu ambao walikuwa na nguvu nyingi sana,
Bwana Chifu, usiniulize maswali za kishenzi. Pia wewe una nguvu.
lakini nahisi nguvu zangu zimedidimia, maanake sina nguvu kama awali.
Hiyo ni kwa sababu ni mtume ndiye na ambaye alikupiga, ndio maana alikumaliza nguvu, na ni yeye ndiye na ambaye alinizuia nisingeweza kutokea na kuwasaidia. Ila unajua ya kwamba nguvu zako zinarejea polepole.
Naam Malkia,
Kwa hiyo baada ya muda mchache utakuwa umerejesha nguvu zako, utakuwa umerejesha nguvu zako kabisa. Na kwa hiyo mimi kitu na ambacho nakihitaji ni mwili wa Jimmy.
tutafanya jinsi ambavyo tutatafuta Jimmy tukuletee, manake huu umekuwa mchezo wa paka na panya, na tutajaribu jinsi ambavyo tutamtafuta mahali ambako ameenda, tumlete kwako.
Nina wazo nzuri, nisikizeni na msikize kwa umakini. Ibrahim pamoja na Chisaka na Omari na Jimmy pamoja na huyo mwingine Alan, mnastahili muingie kwa vichwa vyao, kwa mawazo yao, ili muwachanganye. Wanastahili waanze kupigana wenyewe kwa wenyewe.
Ndiyo Malkia.
Wanastahili wakose kusikizana kabisa, kwa kuwa wakati na ambapo wanasikizana ndio wanaweza kuja na kuomba na kuwazidi nguvu.
Ndiyo Malkia.
Kwa hiyo kazi yenu ya kwanza ni kuwachanganya wote wanne. Kisha Jimmy, mnajua kwamba Jimmy ana imani ndogo kwa kuwa ndiye ameingia katika maombi. Kwa hiyo Bwana Chief, ni kazi yako kumchanganya Jimmy awache kuomba, awachane na maneno ya huyo mtu na ambaye wanamuomba kabisa, aanze kutafuta msaada wake Malkia, ili nami nipate damu yake.
Naam Malkia.
Mnanipata?
Ndiyo Malkia.
Naam Malkia.
Kwa hiyo wachanganye, wachanganye, waanze kupigana wenyewe kwa wenyewe. Msiruhusu Jimmy aombe. Ingia kwa mawazo yake kabisa. Anastahili kusahau kuomba kabisa. Mnanipata?
Naam Malkia.
Hamna swali lingine? Niondoke.
Hatuna swali lingine Malkia. Asanti kwa usaidizi wako, maana kama si wewe.
Kuna roho na ambayo inakuja hapo. Kuna watu na ambao wanakuja pahali na ambapo mlipo, ila msiwafanye chochote. Hao ni wafanyikazi wangu.
Sikia sauti ikiongea. Umeenda wapi? Ngoja kwanza.
Ndio hao, ndio hao.
Sawa mama.
Ni vile tu ambavyo Malkia alitabiri.
Malkia amekuwa tulia. Umesikia kwani wameenda hapa hapa? Malkia.
Ah! Sema ulichokitaka,
Kina nani? Ai. Oh.
sema ulichokitaka.
Tumekuja kuona Malkia. Malkia.
Malkia yuko hapa. Sema kile ambacho imekuleta hapa sasa hivi.
Tumesikia Malkia akiongea, ndio tumekuja atusaidie. Sisi ni watu wake, wafanyikazi wake. Alikuwa ametutuma, tumekuja tunaomba usaidizi kwa Malkia tafadhali.
Usaidizi wako ni upi?
Nilikuwa naomba, huyu ni mfanyikazi mwenzangu. Ako na shida kubwa sana. Sasa tulikuwa tunaomba kwanza uponyaji. Uponyaji kutoka kwa Malkia. So tulikuwa tunaomba uponyaji tafadhali.
Michelle,
Ndiposa ndio Malkia. Oh.
wewe ni Michelle, nyamaza.
Naam Malkia.
Nisikize na usikize vizuri. Huyo kijana na ambaye ako hapo chini,
Ye. Huyu.
kuna nundu na ambayo imetolewa kwa mgongo yake. Naomba umponye, mponye hiyo kidonda,
Hapa hapa. Hapa. Tufanye wewe nyamaza. Acha kulia.
mponye sasa hivi.
Ndio hii, angalia venye imenini. Hivi ndio alikata.
Ai, ni kazi rahisi.
Hivyo ndio alikata. Hii usiniguse, unapiga watu shock. Sawa. Nyamaza. Nyamaza wakuponye. Nyamaza uponywe. Hey! Nyi niki. We, hakuna?
Bwana Chief,
Ona. We, imepona.
naam, nguvu zangu zimeisha.
Imepona. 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 Eh? We, ngoja kwanza.
Uone mzuri. Kuja angalia tu.
Wamefanya aje? We, toa hii nguo, toa. Toa su.
Michelle,
Ndio ma oh, ni Michelle, ni Michelle.
Ndio Malkia,
ondoka.
Ni Michelle. Tupa hii inaweza rudi. Ah.
nguvu zangu zimeniisha tena,
Nitakupa nguvu,
Imepona.
nguvu zangu zimeniisha tena.
Ona nimekusaidia. Nilikwambia
Malkia, nguvu zangu zimeniisha tena.
nitakupa nguvu ya kuondoka hapo. Inama chini,
imepona. Hakuna imepona.
ondoka.
Ukweli. Na wewe unakaa ni wa nguvu.
Wameweka mtoto mwingine.
Bwana Chief,
Ngoja utagusa.
Naam Malkia.
inuka.
Sigusa hawa wanapiganga shock. Usiniguse, inaweza nirudia mimi basi. Ah, ngoja inaweza rudia mimi.
Tulie kwanza tulie. Umenileta.
Nyamazeni, nazungumza.
Ndio Malkia.
Bwana Chief, ondoka sasa hivi, uende uifanye kazi yako.
Naam Malkia.
Sikizeni na msikize vizuri.
Ndio Malkia.
Ndio.
Hii ni mara ya pili nimekuponya wewe kijana. Unastahili kuwa umeanza kuifanya kazi yangu.
Nitafanya.
Ninaondoka.
Na hii Malkia.
Awacha ende atarudi tena kuweka ingine.
Malkia. Malkia. Umeenda.
Nyamazenge na wewe nilikwambianga mara nyingine nyamazanga hutaki kusikia. Umenisaidia sawa lakini
Sasa umepona, umeanza kunisomea na mimi ndio nimekuleta kama nimekubeba hapa. Oh, jui wewe sasa ungekuwa maiti hapa.
kwani kierere hauwezi acha.
Ungekuwa umekufa kama sio mimi.
Suaje
We rudisha hii t-shirt kwa mgongo, hizi vitu zitarudi.
kujiweka plus plus.
Sasa plus plus na umepona ngozi nyeusi, uoni wewe?
Na unakuanga muongo muongo, unaweza hata
Ilikuwa red, sasa ni nyeusi, uoni?
unaweza niwekea ngozi ya China wewe hata
Kama makaa. Hapana, si mimi sasa. Nitakuwekea nje ngozi ya China.
basi.
Hey! Hey!
Njoo hapa.
Hey!
Njooni hapa.
Hey! Pole, poleni.
Njooni hapa.
Hey!
Njoo hapa. Wawaiti.
Kujeni hapa.
Mtu wa white tena. Hiyo mtu wa white bwana.
Kujeni hapa.
Yeah.
Hapa.
Nilikwambia tusonge tukienda.
Amen. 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 Amen.
Kuja hapa.
Nilikwambia kuwa mtu mzuri kwa roho ana kusema amen ndio watakuacha.
Amen, amen.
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 Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Adabu ambayo ingine leo
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
nyinyi wawili
Amen.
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 nataka
Amen.
Yes, yes.
muanze kukua kama umbwa.
Amen.
Yes. Yes,
Hallelujah.
Muanze kubweka.
yes, yes.
Hey!
Hallelujah.
Woo!
Bweka.
Hey! Woo! Woo! Woo!
Ndio. Bweka. Hiyo adabu nzuri zaidi. Kuanzia leo utakuwa mnabweka. Kuanzia leo hiyo adabu zaidi. Kuanzia sasa mtaweza kujua. Maana Mungu ndiye Mungu mkuu zaidi. Hakuna mtu yeyote ambaye ataweza kufanya kazi kama hii chafu yenu. Tunaamini Mungu ni muweza. Mungu ni muweza. Akiamua kitu ameamua. Na hayo ndiyo matokeo yenu. Utaumia zaidi. Hara! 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 Ndio. Hiyo ndiyo adabu ambayo siku ya leo nimeshapatia. Na ufalme wa mbingu hakuna mtu yoyote ambaye atafanya kazi mbovu zaidi,
Noma sana. Sasa hii. Nini tena?
kazi mbovu zaidi.
Tena nini nafanyika? Sasa
Na nawaambieni
nageuzwa huku, nageuzwa huku sasa hapa tena nini inafanyika?
leo tumekuja watumishi wa Mungu wawili, na tumeamua kwamba kila mtu na mmoja wake mmoja wake.
Nini inafanyika hapa hivi?
Wewe kuwa paka tena,